Na wakazi wa Turkana wamekashifu hatua ya Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai na serikali ya kaunti ya Turkana kuandaa sherehe ya kitamaduni ya Waturkana maarufu kama Morua Nayeche. Kulingana nao, maandalizi ya sherehe hiyo yatagharimu kima cha shilingi milioni 20, huku wakazi wa Turkana wakiendelea kukumbwa na baa la njaa. Kwa sasa mji wa Lodwar na viunga vyake unakumbwa na uhaba mkubwa wa maji na wakazi wanataka pesa hizo zitumike kuwanunulia chakula.
Lakini sasa gavana anaweka mambo ya sherehe ya Morua Nayeche, na sisi tuko na kiangazi ya mambo ya maji na njaa. Angeshughulika mambo ya njaa kwanza, angeshughulika mambo ya maji, sherehe ni baadaye, sele watu wameshiba. Lakini sasa tuko na njaa, kwani tutaenda kula mlima ama tutaenda kula sherehe?
Sisi hapa tunaumia njaa zaidi, hatuoni maana ya hiyo sherehe, kwa sababu hiyo sherehe nasikia ni kitu kama inakula around 20 million. 20 million. So hatuoni kabisa uzuri ya hiyo sherehe, kwa sababu hiyo sherehe indakana ifanywe hiyo sherehe wakati kama watu wakaji wako sawa.
Huko mahali naitwa Morua Nayeche, kitu ambayo ilisahaulika zamani, sasa bado tunaenda kufuatafuata Morua Nayeche, sijui tunaenda kufaulu kupata nini huko, na hata wakikuja huko hakuna kitu watatuletea, itakuwa ni hasara tu wanakuja kutuletea hapa.
Kwa hivyo sisi tunaomba gavana maji mingi aweke resources yote mingi kwa maji, ili watu wa Turkana kila sehemu, Kanamkemer, Lodwar Town. Sasa hivi Lodwar Town haina maji. Hata sisi wale ambao tunaegemea kuja kununua maji hapa town hatupati.